Ni siku nyingine tena leo tunakutana kwenye kipindi cha Jitambue, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujitambua wewe ambaye unatuangalia hivi sasa, lakini vile vile unapata nafasi ya kuweza kumsaidia ndugu yako ambaye yupo katika taifa moja au katika mataifa tofauti, katika naye pia kuweza kujitambua. Jina langu ni Abubakar Harith, nipo na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania. Kawaida yetu tunajaribu kutazama hali tofauti katika masuala ya tiba, lakini vile vile usisahau kwamba huyu ni mtafiti na tunatazama huku, lakini katika siku ya leo tutakwenda kuzungumzia zaidi masuala ya magonjwa mbalimbali, namna jinsi watu walivyougua, lakini vile vile jinsi walivyoweza kufanikiwa. Na kusihi tu mtazamaji ambaye unatuangalia hivi sasa utufuatilie vyema kuanzia hapa hivi sasa awali hadi tamati ya kipindi chetu hiki ambacho kitakuwa kinakujia moja kwa moja hapo ulipo. TR Msigwa, nashukuru tena leo tunakutana katika mwendelezo wetu wa kipindi hiki cha Jitambue. Tuna lengo la kuweza kuwafanya watu wajitambue wao wenyewe ambao wanatuangalia hivi sasa, lakini pia na wale ambao hawatuangalii lakini wanaweza kusaidiwa na wenzao ambao wanaangalia kuweza kujitambua. Yamejitokeza na huenda ikawa ni hali ambayo sasa ni nafasi ya kuweza kusaidiwa katika masuala ya matibabu. Tunazo karatasi ambazo pia zimeweza kuonesha namna gani watu wameweza kuugua, lakini vile vile na namna gani jinsi ambavyo wewe mwenyewe binafsi umeweza kuwasaidia. Tukitazama katika hatua hii ya kwanza, swala la tatizo la kizunguzungu, mtu anapataje kizunguzungu?
Nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuwepo tena katika kipindi chetu hichi ambacho maarufu kinaitwa Jitambue. Inaonyesha ni namna gani 4A9 imeweza kukabiliana na maradhi tofauti tofauti na kuona uimara na mafanikio makubwa tunayoyapata ni kulinganisha ili kuthibitisha ule mtazamo wetu kuwa tumeweza kutengeneza dawa madhubuti yenye uwezo wa kuongeza kinga vizuri ili kupambana na maradhi tofauti. Sio kizunguzungu tu, kizunguzungu kwa maana ya damu kupungua au damu kuzidi, lakini utafiti wetu umeonyesha namna gani Watanzania walio wengi vijijini hawana uwezo wa kwenda kukagua afya yao. Ndio maana nilianzisha kipindi cha Jitambue katika redio Pambazuko. Lengo kubwa ni kuhamasisha Watanzania wanaoishi vijijini ambao wanasikiliza redio hiyo ili waweze kwenda kufanya tathmini ya afya yao. Lakini ukisoma historia ya Tanganyika hadi leo ni wachache watu wenye kuwa na tabia baada ya miezi 6 au mwaka kwenda hospitali kufanya vipimo, kujijua ndani ya mwaka mzima afya yake iko namna gani. Hili nalo limekuwa ni tatizo kubwa, lakini msingi wake ni tatizo la kipato. Hali ya uchumi imekuwa ngumu sana, kwa hiyo imekuwa ni tatizo kubwa mtu kutengeneza kiwango cha pesa anayoipata, ni namna gani hii aitumie katika masuala ya hospitali, hii aitumie katika masuala ya watoto, shule na kadhalika. Kwa hiyo imekuwa ni vigumu yeye kutenga kiasi cha kwenda kufanya desturi ya kupima afya yake. Kwa hiyo umaskini tuliokuwa nao ni chachu ya kufanya tusijikague afya yetu. Kwa hiyo 4A9 haikuona tu swala la kizunguzungu tu, hapana, lakini imeona mengi katika safari hiyo ya vijiji ambavyo tumetembelea na kuonesha namna gani 4A9 inafanya kazi. Na hapa ndo tunapoona tofauti ya tafiti za wenzetu na tafiti yetu. Wenzetu anaweza akawa yeye amefanya tafiti kwa swala moja tu, labda jicho au moyo au figo au mifupa au kitu kingine chochote katika mwili wa binadamu. Lakini sisi tumejaribu kufanya tafiti ya dawa ya 4A9 kuipeleka kwenye kila kesi inayomhusu muhusika, tuone itafanya kazi kwa asilimia ngapi huko. Na hapa ndo tunaona faida ya kinga zikiimarika katika mwili. Kinga zinavyoimarika, maradhi mengi yanapotea. Lazima watu wakumbuke kuwa mwili unapovamiwa na ugonjwa wote hutengeneza kinga za kuja kupambana na tatizo lile katika mwili wa mwanadamu. Sasa ukitumia 4A9, tafsiri yake unakwenda kuimarisha mfumo wa kinga, kwa maana kuimarisha lile jeshi lililokuwa ndani ya mwili ili kwenda kupambana na matatizo yanayojitokeza au yaliyoingia katika mwili. Na hapa ndo tunaona mafanikio makubwa.
Sana. Kwa hiyo hata vipindi vya nyuma tafiti hatukuweza kuitafsiri kwa upana wake zaidi, nini maana ya tafiti hasa, tunalenga nini, hata ukatengeneza maswali kuonesha watu ambao hawakusomea tafiti na wale walisomea tafiti, kwa sababu kila kitu na taaluma yake. Kwa mfano, kuna mtu kasomea kamera, kuna mtu kasomea kutengeneza glasi, kuna mtu kasomea kutengeneza meza. Kwa hiyo watu wamegawanyika gawanyika, lakini msingi wake ni taratibu na maamuzi sahihi ya kufanya. Kwa hiyo sisi maamuzi yetu na malengo yetu ni kujaribu kutengeneza dawa ambayo itakuwa na uwezo mzuri wa kuimarisha mfumo wa kinga na kutatua yalokuwepo. Na ningebaki katika mtazamo ule tu wa VVU na mtazamo wa Afrika, ningeendelea kukwama kufikia katika malengo, kwa sababu kwanza vipimo husika ni vichache. Watu walihamasishwa, yani walielezwa HIV inatakiwa ipimwe hivi wakati wenyewe uko hivi. Kwa hiyo kuja kuelimisha watu ambao walikaririshwa vitu tokea miaka 30 iliyopita ni kazi kubwa na kupoteza muda mwingi zaidi. Lakini tulivyopeleka kwenye maradhi mengine, mafanikio yetu ni makubwa zaidi, kwa sababu mtu ametumia kwa sababu ya kuondokana na tatizo la ugonjwa wa moyo, mtu ametumia kwa sababu ya tatizo la sukari. Imeonyesha ni namna gani sukari inashuka katika kiwango kizuri na mwili upanda vizuri. Kwa mfano, ukienda kwenye YouTube ukiandika Mzee Mkorogo au Ruten yule mstaafu, Kanali mstaafu yule, Captain zamani mstaafu, utaona namna gani ameweza kukataa kwanza kukatwa mguu, lakini madaktari waliamini akikatwa mguu kidonda kile kinaweza kikapona, kwa sababu ya mguu wake kutiririka maji ni kutoa harufu kali na mwili wake kuwa dhaifu sana kiasi kwamba hawezi kuinuka kitandani, takribani mwaka mzima amekaa kitandani. Lakini kwa sababu ya ujasiri wake kutokana na kazi alizofanya huko nyuma, aliweza kupambana na sisi, kukutana na sisi na tukamshauri mpaka leo ni mzima. Kwa hiyo tunachosema 4A9 imefanya kazi kubwa sana ukitizama kwa jicho jema katika mikoa na vijiji tulivyopita, hakuna mtu asiyejua 4A9 na asiyojua historia ya 4A9. Kwa hiyo nimchukue fursa hii kumshukuru Mzee Mkorogo, amekuwa balozi mzuri kutokana na umaarufu wake kutoka kwenye kambi ya jeshi ya pale Morogoro iliyokuwa upande wa Chita mpaka Mlimba. Watu wanajua historia yake na alijiweka wazi baada ya mafanikio hayo. Kwa hiyo ule mtazamo wa watu kubana akili yao kama vile boksi si jambo jema zaidi. Watu wajifunze ili waweze kufikia katika malengo tunayokusudia. Naam.
Katika mtazamo wa watu hivi sasa, TR Msigwa, swala hili la kizunguzungu kama tuliweza kuanza kuligusia, licha umekwenda mbali zaidi katika maelezo kwa sababu ya kuwafahamisha zaidi wale ambao wanatuangalia hivi sasa. Kupungua kwa damu, kuongezeka kwa damu ni hali ya binadamu inaweza kutokezea kutokana na sababu ambazo yeye mwenyewe binafsi anaweza kuzifahamu au hawezi kuzifahamu. Lakini labda tungeweza kutazama kizunguzungu kama kizunguzungu chenyewe kwa mujibu ulivyoweza kueleza, nani hasa zaidi kinaweza kuwakuta katika binadamu, watu wazima, watoto au hawa vijana katika umri wa kati na kati?
Ndio maana katika majibu yangu nilifafanua zaidi kutokana na desturi ya kutopima afya zetu ni tatizo. Mtu anaweza sukari kashuka ghafla akaona kiza akaanguka. Mtu anaweza damu ikazidi akasikia kichwa kinamuuma akaona haoni vizuri, anaweza akaanguka. Yaani kizunguzungu uasili wake ni kutoa katika ule uhalisia wako kupeleka katika uhalisia mwingine. Kusema hasa kwa uhakika watoto wadogo au watu wakati au wazee utakuwa utendi haki, kwa sababu ni maradhi yanaweza kamvaa mtu wakati wote na bila taarifa yoyote ile, kwa sababu historia yetu si watu wa kupima afya zetu kila wakati. Kwa hiyo huwezi hasa kuiweka ugonjwa huu unampata mtu wa muda fulani. Tafiti yetu sisi ilikuwa inajaribu kuona, je, tumefanikiwa kuimarisha mfumo wa kinga? Ilikuwa swali la kwanza. Na kama tumefanikiwa, je, ni maradhi mangapi yanapata ufumbuzi baada ya kutumia 4A9? Kwa hiyo tumejikuta ni maradhi mbalimbali yanapata ufumbuzi huo. Ndio pale tumesema huko mbele tunapokwenda sasa katika utaratibu wa biashara, tutaendelea kupanua Wigo wa tafiti, kwa sababu tunaweza tukaona ni vitamini aina ngapi inaongezeka katika mwili na ni ugonjwa unaondoka kwa asilimia ngapi kutokana kwa mujibu wa vipimo tunavyopima kutoka maabara ambayo itakuwa ni maabara kubwa ya kisasa zaidi. Kwa hili inaweza ikapelekea, lakini vile vile tumeleta changamoto kwa wapasuaji. Unaweza kuwa na tatizo mpaka upasuliwe na gharama za upasuaji zimekuwa kubwa. Kwa mfano mama huyu ambaye alinikabidhi shamba leo huwezi kumwambia nenda ukafanye operation kwa sababu ameamini kumbe kuna njia mbadala ya operation. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha tunajaribu kupata mafanikio kwa njia nafuu na kwa gharama nafuu, kwa njia fupi na gharama nafuu zaidi, ili kufikia katika malengo tunakusudia. Na watu wengi wanasikiza redio Adhana. Ukisikiliza watu wengi waliokwenda kutoa ushuhuda ni baada ya kusikia. Kwa hiyo wagonjwa wenye matatizo ya kizunguzungu, wenye matatizo ya kuwa na kichwa kikubwa, matatizo ya kuwa na kichwa kidogo, wenye matatizo ya kutokuwa na nguvu za kifamilia au nguvu za kiume kwa lugha nyingine, wanapopata kusikia wanajaribu kwenda kuomba Mungu, kama lugha ya Wazanzibari wanavyosema, twende tukajaribu kuomba Mungu. Wanapokuja kuomba Mungu, wanapopata mafanikio, wao wanakuwa ni mabalozi wazuri wa kufikisha taarifa hizo kwa watu wengine. Hii tunasema kama nilivyosema kipindi cha nyuma, 4A9 imekuwa inatusaidia kuhamasisha watu kutumia baada ya watu wengine kuendelea kutumia. Sasa hata wale watu waliokuwa wanatumia 4A9 hawatimizi masharti yake, hawana mawasiliano na TR Msigwa, wao wanataka kutengeneza mfumo wa lawama, wamekuwa wanaishiwa nguvu baada ya watu wengi kuona wananufaika Zanzibar. Na mimi nashukuru Zanzibar sana kwa sababu uhusiano wa Zanzibari na uhusiano wa mataifa ya Kiarabu ni kuna mwingiliano fulani mkubwa tofauti na nchi zingine kama Mombasa, Tanga na vitu vingine, lakini Zanzibar naona kidogo kuna mwingiliano mkubwa sana. Kwa hiyo salamu za 4A9 kwenda katika mataifa ya Kiarabu ni mpana zaidi kuliko kwenda katika nchi zingine. Lakini tunatumia Tanzania kwa mfano, watu wa Mtwara kwenda Msumbiji na kwenda nchi zingine imekuwa ni rahisi kufungua huko. Kwa hiyo mipaka inatusaidia kupeleka taarifa huko. Lakini kubwa zaidi sio taarifa tu, uhalisia wa ufanisi wa dawa yenyewe. Hili ndio jambo ambalo sisi tunamshukuru Mungu na tunajivunia na mafanikio makubwa tunayapata hivyo. Lakini tutaendelea kutoa wito kupitia vyombo vya habari na kueleza uhalisia. Ni vizuri mgonjwa au mtumia dawa akawa na taarifa sahihi na akawa na mrejesho kwa aliyotengeneza dawa hii. Utaweza ukapima ukaangalia ni namna gani watu tunavyotumia dawa kutoka nje ya Afrika katika mataifa ya wenzetu, lakini ni vigumu kupata mawasiliano na aliyotengeneza dawa ile, na unaweza ukakuta email, lakini unaweza ukatuma majibu yake akachukua muda mrefu. Lakini aliyovumbua 4A9 yupo na hana gharama zozote za kuonana na muhusika. Kwa hiyo ni rahisi sana kuona tunawezaje kwenda kukutana naye au kumuuliza kutokana na changamoto tulioipata aidha wakati wa kutumia au wakati wa mafanikio. Kwa hiyo nafikiri 4A9 inatoa majawabu rahisi katika watu mbalimbali kutokana na ukaribu wa TR Msigwa na wagonjwa husika. Kwa hiyo magonjwa ya kizunguzungu au magonjwa ya kizunguzungu lazima tujue historia yake, yule mtu, makuzi yake, maisha yake yakoje, ili tuweze kushauriana naye namna gani anaweza akawa imara zaidi katika kuendelea na safari ya maisha yake vizuri zaidi.
Karibu tena mtazamaji wetu wa kipindi cha Jitambue katika sehemu ya pili ya kipindi cha kwanza kabisa. Bila shaka umejifunza mengi katika hatua ya kwanza na vipindi ambavyo vilivyopita hapo awali, lakini bado unaendelea kujifunza kama ilivyo kawaida katika miaka hiyo. Lakini bila shaka ameandika haya na amefanikiwa, amekuja kwako na ameamua kuandika haya ili kuweza kuweka ushuhuda na kuwasaidia watu wengine. Tuna mtazamo gani hapa katika hali kama hii?
Tunamshukuru Mungu kutupa mawazo ya kupeleka kwenye tafiti zingine ambazo za maradhi kama hayo, na hii inatusaidia kutengeneza hoja au kuweka vigezo madhubuti ni namna gani zile tafiti tulioziona ni za kisayansi zaidi, namna gani zimefeli kuwasaidia Watanzania na namna gani 4A9 imeweza kuimarisha mfumo au kutatua matatizo ambayo yameshindikana baada ya kutumia dawa za kisayansi. Kwa hiyo ukipima maelezo au taratibu tuliouanzisha sisi unatoa picha kubwa kwa mtazamo wa kisayansi. Kuna kila sababu ya kufikiria kwa kina namna gani tunashirikiana ili kutatua matatizo yanayokabili jamii husika kuliko kukaa na kuendelea na ukiritimba au mawazo kuwa sisi bado wenzetu wameendelea zaidi. Kuwa na vifaa au kujua unachozungumza ni hatua moja, lakini hatua nzuri zaidi ni muhusika kuondokana na tatizo husika lililokuwa linamsumbua. Hii ni njia nzuri zaidi. Kwa mfano, mtu alikuwa anasumbuliwa pale mama Zanzibar alikuwa anasumbuliwa na tatizo la kutoka na damu bila taratibu. Wenyewe wanasema mshahara wao wa mwezi ambao hautoki kwa utaratibu wa mwezi. Sasa kaenda Mnazi Mmoja, kaenda hospitali nyingi ambao kazitaja mwenyewe alizopita na pesa nyingi ametumia. Lakini alivyokutana na 4A9, kwanza kwa gharama aliyokutana nayo ilikuwa ni rahisi kwake, lakini kwa ushauri alioupata baada ya kusikia redio Adhana akaona kuna kila sababu ya kwenda kununua 4A9. Sasa mama wa namna hii, mafanikio aliyopata kwenye 4A9 ni vigumu kumlazimisha akubaliane na wanasayansi wa kimagharibi kwa sababu hakupata tija yoyote kutoka huko. Kwa hiyo lazima tubadilishe mtazamo. Kitu tukikiona kinafaa, tukione ni namna gani tunaweza tukakiboresha zaidi ili kufikia katika malengo yale yanayofaa, kwa maana ya kupita katika mkondo wa hospitali. Kwa hiyo kazi niliyokuwa nayo sasa hivi ni kutengeneza hoja kutokana na maelezo tunaopata kutoka kwa watu ili mamlaka husika iridhie sasa dawa iingie katika utaratibu wa hospitali ili wasaidie walio wengi, na ikiwezekana serikali inunue kama inavyonunua dawa zingine. Kwa sababu hawa wote ambao tumekusanya maoni yao walikuwa wanatumia dawa ambazo zinatolewa na hospitali, lakini wameshindwa kupata mafanikio. Wamekuja kwetu wamepata mafanikio. Kwa nini wasinunue za kwetu waendelee kununua za watu wengine? Kwa huu ni kasumba na mtazamo, lakini tunaendelea kupambana ili tuhakikishe serikali inanunua dawa na kuwasaidia raia wanyonge walikuwa hali ya chini ili waweze kutumia, waweze kunufaika na 4A9. Lakini ukienda kwenye YouTube utakuta wakina mama sokoni, tuliingiza timu ya waandishi wa habari sokoni, wakaelezea wanasikia na wanaona watu wananufaika, lakini kipato chao ni kidogo kidogo, na ndio maana wanapata wakati mgumu wa kutaka kutumia 4A9. Kwa hiyo historia hiyo nayo inatuonesha kama kiwango cha chini cha Watanzania cha kipato nacho ni tatizo kubwa kinachowapelekea watu wasifikie katika malengo yao wanayokusudia katika safari ya maisha. Kwa hiyo nafikiri tuna kila sababu 4A9 sasa hivi tutakuwa tunaieleza kiasi gani inapatikana, lakini tutaendelea kupokea maoni, ushauri, hata kama hautoendana na utaratibu wetu, lakini tutaendelea kuyachukua kama tulivyosema kipindi cha nyuma. Hatuwezi tukadharau maoni au ushauri kutoka kwa yoyote yule, lakini sisi tuna taratibu zetu na barabara yetu ambayo tunaitengeneza. Tukiona ushauri ule unafaa leo tutauchukua, tukiona hautufai tunaweza tukautumia siku nyingine, kwa sababu dawa hii sasa inakwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi kutoka katika mataifa hayo, kuna mtizamo tofauti.
Kutoka katika mataifa hayo. Kuna wale wanaolenga kutupiga mawe pasipokuwa na sababu za msingi, lakini wajibu wetu ni kuwa makini na kuwa tulivu, tuweze kutengeneza kufafanua tunayoulizwa na kutengeneza hoja, lakini tunasaidiwa sana na tunamshukuru Mungu, baraka yake iko kwenye 4A9 inatusaidia kuonesha jawabu kwa kiwango kikubwa zaidi.
Tena Msigwa, niondoke kidogo katika hii hatua ya tatizo hili ambalo huyu mama mwenyewe au huyu mtu ambaye ameweza kueleza. Kule Zanzibar tuliwahi kusikia ushuhuda unasema kwamba kuna mama mmoja alikuwa anaugua pressure na alitakiwa matibabu yake yeye maisha atumie dawa maalum ambazo amepangiwa na daktari wake. Hizo dawa hakupaswa kuacha hadi uhai wake utakapomalizika, kiasi ambacho mama alifika wakati akachoka yeye mwenyewe binafsi kutumia dawa za hospitali kwa sababu hakujua maisha yake yatakuwa ni lini, miaka mingapi ataishi sasa, na gharama zitakuwa ni kiasi gani, kwa sababu gharama zilikuwa ni kubwa sana. Kama ataishi miaka 80 au miaka 90, maanake ajipange na fedha hizo kubwa. Sasa tafsiri ya kwamba utumie dawa maisha, huna uhakika wa kupona baada ya muda wa mwezi mmoja, miaka miwili au mwaka mmoja au miezi mitatu. Tafsiri yake ni nini hizi dawa ambazo zinatumika huko hospitali sasa kuwapa watu?
Unajua, tatizo ni moja tu, ukitizama msingi wake tatizo ni kutojiamini na kutojikubali na kutojitambua. Narudia tena kusema faida ya mgonjwa au matumaini ya mgonjwa ni kuona anapata mafanikio. Unafikiri kama Zanzibar hatukutoa ushuhuda ule hadharani, watu wakauona na wakasikiliza kupitia redio ambayo wao wanaiamini kama ndio redio ya kwanza kuanzishwa pale katika imani yetu na imefanya kazi vizuri. Ingekuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu mtu anachotafuta yeye ni kutafuta kuona anapata nafuu ya gharama ya matumizi ya kipesa, lakini vile vile anapata nafuu ya afya yake. Sasa kama angeendelea kuwa hapati nafuu hiyo, inafikia sehemu yeye sio mnyama, anatafakari, anapata jawabu, na hili ni tatizo kubwa katika upande huu. Lakini na kinachoshukuru sasa serikali ile ya Zanzibar, sio rasmi, lakini hospitali wanakuambia kwa swala la uvimbe, kwa swala la pressure, hebu nenda kamuone TR Msigwa, kamtafute TR Msigwa. Kwa hiyo sasa sisi kazi yetu ni kumshawishi waziri na bosi wake ili waone kuna kila sababu ya kuchukua dawa kuingiza katika utaratibu ule ili kuwasaidia watu wanyonge. Nafikiri jambo kubwa ni watu wanataka kuona wanatoka katika hatua moja wanakwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru Wazanzibari, kwa kweli nimefanya kazi kubwa Zanzibar, lakini Wazanzibari wameniunga mkono kwa kueleza wazi kile walichokiona, na imekuwa ni rahisi kupata mafanikio makubwa baada ya hivyo, na nina imani Pemba mambo yatakwenda vizuri zaidi kama ilivyokwenda Zanzibar.
Nikitazama pia bado katika maelezo ya waliotumia dawa ya 4A9 ambayo wameugua magonjwa mbalimbali, naona gonjwa moja ambalo ni ganzi. Ganzi ya mikono, ganzi ya miguu, lakini popote pale. Kesi ya ganzi pia nayo 4A9 ina nafasi ya kuweza kutibu. Kumbe
Hii jamii inayotutizama sasa katika watu mbalimbali duniani wanaweza nao wakafanya research fupi au ndefu zaidi kutokana na kiasi chao cha pesa au kutokana na nguvu yao. Tunaonesha namna gani mtu wa ganzi alivyofanikiwa. Anaweza akapata ganzi baada ya kutumia dawa zingine zikamletea tatizo la ganzi, likamletea tatizo la kuwaka moto miguu, likamletea tatizo la kutohimili kutimiza wajibu wake katika familia yake. Lakini anapotumia 4A9 tatizo lile linakuwa linaondoka. Sasa mtu anajiuliza kwa nini 4A9 inaweza ikapambana na matatizo mbalimbali kama haya katika mwili wa muhusika. Ndio maana tunaweka namba chini ya runinga yako hapo, unaweza ukafuatilia, unaweza ukatengeneza maswali au hoja nzuri, tunaweza tukakupa ufafanuzi zaidi kuliko ufafanuzi ambao tunaotoa katika kipindi chetu cha Jitambue. Kwa hiyo 4A9 inavyoimarisha mfumo wa kinga, kinga zinaweza zikawa imara kutatua tatizo lolote katika mwili wa mwanadamu. Nilitoa mfano historia ya Tanganyika na Uganda. Sisi tuliwahi kupigana leo na tuliwahi kupigana na Uganda, lakini sasa hivi Waganda ni ndugu zetu na tumeingia mkataba mkubwa, mradi mkubwa wa bomba la mafuta. Kwa hiyo historia huwa haiondoki, lakini Kinga zinavyoimarika, kwa maana jeshi linavyokuwa imara, linaweza likakabiliana na adui yoyote vamizi na likaweza kumdhibiti. Ndio uhalisia wa 4A9, na ndio maana 4A9 tunampa mwenye sukari, tunampa mwenye kansa, tunampa mwenye tatizo la pumu, lakini tuna ushauri unakwendana tofauti kutokana na maradhi. Kwa mfano mwenye tatizo la ganzi, ushauri wake kwanza tunamweleza anywe maji ya vuguvugu kutokana na uzito wake. Uzito wake ni uzito wa kiasi gani? Tutampa ushauri anywe maji ya uvuguvugu. Ni matunda gani tutamwelekeza ambayo yatakwenda kufanya damu kuwa nyepesi, namna gani mafuta yataondoka kwenye damu. Kwa hiyo kila kitu kinaendana na ushauri. Kwa hiyo tunapeleka 4A9 lakini kama msingi wa kutatua tatizo, lakini tunapeleka ushauri na matunda na njia zingine baada ya kupata maelezo ya kina kutoka kwa muhusika.
Hebu tena Msigwa, tutazame hili swala la kuugua misuli kwa mtu. Misuli imegawanyika sehemu mbalimbali kutokana na kiwiliwili cha mwanadamu ambacho anacho pia, lakini watu wa misuli pia hawakusita kusema kwamba wamefanikiwa katika matumizi ya dawa ya 4A9 kwa maana kwamba wamepata matibabu, ndio tafsiri yake ya kufanikiwa. Si ganzi tu, si tumbo, lakini pia na si pressure tu, hata masuala ya misuli. Wataalamu wengine wanasema mazoezi pia ni sehemu mojawapo kubwa sana ya kuweza kufanikiwa katika suala la matibabu, hasa katika masuala haya ya misuli. Lakini mazoezi na 4A9 inashirikiana. 4A9 peke yake ukiwa unatumia huna haja tena ya kukurupuka asubuhi au kutoka asubuhi kwenda kufanya mazoezi.
Mazoezi ni jambo muhimu sana katika swala la mwili. Mazoezi ni jambo muhimu sana na ni kitu muhimu sana binadamu asikae bila kufanya mazoezi, lakini tunaonesha namna gani 4A9 ilivyokuweza kwenda kuwa ni jawabu la matatizo yaliyokuwa mengi kwa mwanadamu. Lakini vile vile bado tunatoa ushauri kama nilivyojibu swali la kwanza, ushauri husika kwa tatizo husika. Kwa hiyo ushauri wa misuli ni tofauti na ushauri wa ganzi, tofauti na ushauri wa moyo, tofauti na ushauri wa madonda ya tumbo. Kwa ushauri unaendana na tatizo husika. Kwa hiyo tutapompata mgonjwa ambaye katumia 4A9 hajapata mafanikio yale anayokusudia na akawa anatuletea mrejesho, huyu sisi kwanza tunamshukuru, lakini vile vile tunaendelea kujifunza mengi kutoka kwake, lakini tunaendelea kuona ni namna gani tunaendelea kumshauri ili aendelee kupata mafanikio kama walivyopata mafanikio wenzake.
Kwa kumalizia, tathmini yako kwa ujumla katika magonjwa haya yote ambayo tumezungumza katika kipindi hiki ambacho tunakwenda tamati yake tena, tathmini yako katika swala zima la mafanikio ya hawa watu inakuongezea kwa hatua ipi mafanikio yako katika utumiaji wa dawa ya 4A9?
Mimi nafikiri mafanikio ni makubwa zaidi kama nilivyosema vipindi vilivyopita, na nitaendelea kusema vipindi vya sasa na vipindi vijavyo nitaendelea kuzungumza. Mafanikio ni makubwa sana, makubwa sana mafanikio tuliyopata. Mafanikio yanazidi lawama na watu kukurupuka pasipokuwa na sababu za msingi yote. Mafanikio tuliyopata ni kuona ndugu zetu wananufaika. Hii ni mafanikio ambayo tunaojivunia, na 4A9 inatufanya tuendelee kuamini wa kumtegemea ni Mungu isipokuwa mtu mwingine yoyote yule. Mtu tunachukua ushauri, kwa sababu 4A9 inavyozidi kusambaa ndio tunavyozidi kujipanga na kutatua matatizo yanayotukabili katika safari ya kufikia ndoto yetu.
Mimi nikushukuru sana Tera Msigwa kwa kuweza kutoa taaluma hii kwa watu ambao bila shaka wametuangalia kwa wakati mzuri kabisa na wanafuatilia vipindi vyetu hivi vya Jitambue. Na natumai wale ambao sasa wameshajitambua watawafanya wenzao pia waweze kujitambua ili waweze kufuata wito wa matumizi ya dawa hii ya 4A9 bila shaka. Mimi nikushukuru sana katika kipindi hiki. Asante sana. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Jitambue, bila shaka natumai kwa imani yangu kwamba umenufaika katika taaluma hii, lakini vile vile ni fikra zangu kwamba huenda nawe ukawa ni balozi mzuri zaidi wa kuweza kumsaidia ndugu yako ambaye bila shaka hatutazami hivi sasa pengine. Pia vile vile mtazamaji ambaye unatuangalia katika kipindi hiki cha Jitambue hata katika mataifa mengine ya nje. Cha msingi kama utaniruhusu niweze kutazama kidogo ndani yake kuna nini ili watu wasione tu boksi peke yake. Lakini pia kuna kichupa kidogo sana ambacho kwa kweli ndani yake ndiyo ipo dawa hiyo ya 4A9, na ni kwa mtazamo ni kwamba ni kama unga au poda. Kwa hivi sasa hatua hii tulizungumza katika vipindi vilivyopita kwamba wapo walioshauri Dawa ya 4A9 iweze kubadilishwa kwenda katika hali ya maji na vidonge, lakini kwa sasa ipo katika hali ya unga na inahifadhiwa kwenye chupa ndogo kiasi kama hiki. Na dozi moja, TR Msigwa alinijulisha hapo awali kwamba chupa kama hizi zinapaswa kuwa nne ili kutimiza dozi moja. Kwa hiyo ambaye hafahamu hivyo, watumiaji wa dawa hii, chupa nne hizi ndio umetimiza dawa dozi moja. Mimi nikushukuru sana kwa kufuatilia vizuri sana na kipindi hiki. Bila shaka mtazamaji utanufaika vya kutosha katika vipindi vyetu vinavyosogea kila siku. Asante. Jina langu ni Abubakar Harith. Hatuna la ziada kwa sasa. TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania. Tufuatilie katika vipindi vinavyokuja wakati mwingine.